Siku ya jana Askofu Josephat Gwajima ambaye ni mwanzilishi na askofu wa kanisa la GCTC ama Ufufuo na Uzima Ministries, ambaye vile vile ni mbunge wa jimbo la Kawe, ameongea mbele ya kanisa lake na kuwasihi Watanzania wasichomwe chanjo za korona ambazo tayari zimekwisha anza kuwasili hapa nchini tayari kwa kutolewa kwa wananchi mbalimbali. Ameongea of course maneno mengi sana kuelezea msimamo wake na kuwasihi Watanzania wasichomwe chanjo hizo, na moja ya nukuu ambazo alisema ni pamoja, nimeshangaa sana Chadema na kiongozi wao wanalazimisha Watanzania kuchanjwa. Tuwaogope sana watu hawa. Mimi nimeletwa na Mungu kuwavusha Watanzania kwenye janga hili la korona bila kuchanjwa wala kuvaa barakoa. Hakuna mtu wangu yeyote atakayeugua COVID-19. Lakini vile vile akasema kwamba rais amefanya uamuzi sahihi, kwamba kama rais yuko na wakati mgumu ameleta chanjo alafu watu wachanje kwa hiari yao. Lakini akasema kwamba wale ambao watachanja basi wakija kuwa mazombi baadaye shauri yao. Kwa hiyo amewasihi Watanzania wasichomwe chanjo ya COVID. Kauli yake imepokelewa tofauti kabisa na baadhi ya wabunge wenzake, akiwemo Januari Makamba ambaye ni mbunge wa Bumbuli. Amemwambia kauli ya Askofu Gwajima kuhusu chanjo na dhamira ya serikali kuleta chanjo nchini haikubaliki. Ni hatari kupotosha watu wanaotumaini kuhusu mambo ambayo hatuna utaalamu nayo. Mjadala kuhusu usalama wa chanjo ni sahihi, lakini kiapo kwamba serikali imeileta kuwadhuru watu si sahihi. Naye vile vile mbunge wa Nzega Vijijini Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla amesema Askofu Gwajima afanye uungwana, azitafute makala za kisayansi, asome kwa kina juu ya chanjo, na kama ana mashaka na sayansi yake atafute wataalamu wampe shule ya chanjo. Hata mimi mbunge mwenzake nimesomasoma kidogo, niko tayari kumfafanulia maeneo kadhaa na kumuondoa shaka. Naye mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo ameandika, korona ni janga la dunia nzima na si Tanzania pekee. Kujitenga na dunia kwenye utatuzi wa changamoto hii ni ukosefu wa maarifa. Binafsi naunga mkono jitihada za serikali kuhusu chanjo ya korona. Na ishauri serikali iongeze jitihada kwenye kutoa elimu kuhusu chanjo ya korona. Hapa katikati wakati wa ugonjwa ni mpya kabisa, mapito yalikuwa mengi. Well, so unaona wabunge hawa watatu na of course kuna wengine vile vile wameona ni msingi kabisa wakizungumza kupingana na kauli ya Josephat Gwajima ambaye amewasihi Watanzania wasichome chanjo. Well, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.